Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya ukombozi na maombi ya ukombozi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 na nitasoma ule mstari wa 18. Biblia inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hiyo ni Mathayo 16:18. Anasema milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa. Alafu anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa nataka tujadili kitu hapa muhimu kabla hatujaenda kuomba, kwa sababu ufahamu ni jambo la kwanza na maombi ni jambo la pili. Ukiomba pasipo ufahamu, unaweza ukawa unaomba kila siku alafu huone matokeo. Lakini ukiomba kwa ufahamu, dakika moja zinaweza zikaleta matokeo makubwa sana. Jambo la kwanza ambalo natakiwa kufahamu ni jinsi ambavyo malango ama milango ya kuzimu ambao Biblia inaeleza ama Yesu alisema haitalishinda ama hayatatushinda, hiyo milango ya kuzimu ni nini? Mlango ama milango ya kuzimu ni milango isiyo na idadi ambayo inaleta uharibifu. Ndani yake kuna mapepo yanaleta uharibifu, kuleta uharibifu kwa watu huku duniani. Kwa hiyo unaposikia yale malango ya kuzimu ama ile milango ya kuzimu, ni milango ambayo mbali mbali yenye ajenda mbali mbali. Kila mlango una ajenda zake. Kuna mlango wa magonjwa, kuna mlango wa faraka kwenye ndoa na mahusiano, kuna mlango wa kuchanganyikiwa, kuna mlango wa roho za mateso, kuna mlango wa hali mbaya ya kiuchumi, kuna mlango wa madeni, kuna mlango wa kutokuwa na amani. Kwa hii milango kule kuzimu yote imebeba ajenda za uharibifu kinyume na watu wa Mungu, kinyume na watu wote. Sasa maandiko yanapoeleza kwamba ule ufunuo ambao Petro aliupata na Yesu akasema huu ufunuo ni Baba yangu wa mbinguni amekufunulia, akasema kwa ufunuo huu nitalijenga kanisa. Yaani mimi na wewe tunajengwa kwa ufunuo. Kama hapa sasa hivi unavyofunuliwa huu ufunuo wa kuyaelewa yale malango ama milango ya kuzimu, huo ndio ushindi. Mungu analijenga kanisa lake kwenye ufunuo. Anasema na milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lenye ufunuo ambao ndani yake linaelewa siri za ufalme. Na moja ya siri ya ufalme ambayo imeandikwa hapa ni kujua ya kwamba kila mateso yanatoka kwenye mlango wake. Huwa nawapa mfano, nilikuwa namuombea mama mmoja mwenye kansa. Baada ya kumwekea mikono nikaona ndani yake pia kuna roho ya umaskini. Nilipokemea roho ya kansa nikachanganya na roho ya umaskini, mapepo yakaniambia, akasema sisi tumetoka kwenye mlango wa kansa na tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Lakini aliyetoka kwenye mlango wa maskini yumo humo ndani, endelea kushughulika naye. Baada ya yale mapepo kuondoka, kukemea na umaskini, mapepo yakalipuka tena, yakasema na sisi tunaondoka. Nikajifunza kitu kimoja, maana yule mama baada ya kwenda kupata vipimo akarudi yuko sawa, hana tena ile bleeding ambayo ilikuwa inatoka kuashiria kwamba alikuwa kuna kansa, na wakaenda wakapima kansa imeondoka. Lakini mimi kuna kitu nilijifunza hapo kwamba kumbe mapepo yanaweza yakawa hata mapepo matano yametokea kwenye milango mitano, kila pepo lina ajenda yake. Kwa hiyo ukiyachanganya yote ukasema yote matano tokeni kwa kesi labda ya magonjwa mengine hatatoka, atakwambia no, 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 sisi ajenda yetu sio magonjwa, sisi ni uchumi. Kwa hiyo ni lazima uelewe kwamba mapepo yanaweza yakawa mengi ndani ya mtu yaliyobeba ajenda mbalimbali kutoka kwenye ile milango. Sasa tukitoka hapo, maandiko yanasema nami nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Anasema na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa tujadili huo ufunguo. Huo ufunguo ni ufunguo gani? Ufunguo gani? Ufunguo lazima uelewe kuna vitu ni master key, ni funguo katika Ulimwengu wa roho ni master key, ni ufunguo katika ulimwengu wa roho. Na ukikataa ufunguo, umekataa kutumia kuifungua milango ama kuifunga milango. Sasa katika ulimwengu wa roho, moja ya ufunguo ni sadaka. Sadaka ndio ufunguo ambao unaweza ukatumia kufunga vitu vyote na mbingu zikafunga. Ukatumia sadaka kufungua vitu vyote na mbingu ikafungua. Na ndio maana kuzimu na mapepo na wachawi na waganga wote ajenda zao ni sadaka. Kwa hiyo ukichukia kuhubiriwa sadaka, ujue umekwisha, ujue umekwisha. Adui akikubali tu, ukikubali sauti ya adui, ione kama anayekuhubiria sadaka ana ajenda tofauti na ajenda ya rohoni, ujue umekwisha, ujue umekwisha. Kuna watu wanahama makanisa, wanasema pale wanapenda hela, huyu mchungaji sio anapenda nini. Ukiingia kwenye huo mkumbo umekwisha, umekwisha, kwa sababu ajenda ya rohoni ni sadaka. Sadaka humtolei mtu, sadaka una control ulimwengu wa roho. Sadaka ndio inayofanya ufunge na ndio inayokufanya ufungue. Jambo lolote linafunguliwa kwa ufunguo unaitwa sadaka. Nilikuwa na mhoji yule mchawi, akawa anasema ya kwamba ajenda zetu tukienda huku, anaeleza yeye sasa, anasema ajenda zetu tukienda kule, kuanzia saa ngapi ile wanapoingia mpaka saa 10 wanapoondoka kwenye vilinge vyao. Anasema ajenda ni namna tunatoa sadaka ili kuambatanisha na uharibifu kwa watu. Kwa hiyo wanaelewa ufunguo ya kwamba huwezi tuma uharibifu tu pasipo sadaka. Na ndio maana ukifuatilia wachawi wote stori zao ni sadaka tu. Ukiangalia amemtoa mama yake, amemtoa baba yake, issue ni sadaka. Kwa hiyo unakuta sadaka ni ufunguo, ufunguo. Sasa baada ya kuelewa hayo, kabla hatujaenda kuomba, tunaenda kuyafunga haya malango na milango ya kuzimu. Sasa ni lazima uelewe tunashughulika na nini. Tunahakikisha shetani mpaka ananyosha mikono. Na kuambia shetani lazima anyoshe mikono, kwa sababu kila mlango tunaenda kuufunga, kila ajenda ambayo inaendelea ndani yako nataka wewe ukaifunge, kwa sababu mimi nitaomba kwa ufunuo juu yako, lakini nataka na wewe usiku wa leo uangalie ni ajenda gani ambayo inaendelea ndani ya maisha yako. Nataka uifunge leo, nataka uifunge leo. Utaifunga kwa ufunguo gani? Kwa sadaka. Nataka uombe halafu uipeleke sadaka kwenye ile ajenda yako. Nami nitaomba sasa hivi kwa ufunuo juu ya maisha yako, mahali ambapo mlango umefunguka. Wewe unaweza ukawa hauelewi mlango ulipofunguka, kwa sababu unaweza usione changamoto zile kama zimekufikia, lakini kuna vitu unaviona kabisa changamoto zimekufikia. Unasema kabisa, hii hali yangu ya uchumi hapana, lazima nifunge mlango wa nguvu za giza, nifunge mlango wa kuzimu. Hii hali yangu ya faraka ya ndoa, no, lazima nifunge mlango wa kuzimu. Lazima mlango fulani wa kuzimu uongeleshe usiku wa leo. Mafuta ya kukusaidia kushughulika tayari yamekwisha kuachiliwa. Na napoomba sasa hivi, mafuta, mafuta, usiogope, usiogope. Yale mafuta yanapomwagika kuendelea kuhudumia, usiogope. Usikubali kukaa kimya juu ya shughuli adui anaifanya, ajenda unayoiona inaendelea ndani yako ambayo ni ya Lucifer na malaika zake. Usimkalie kimya, funga hayo malango, funga hayo malango. Umeshaelewa ajenda ni kutamka, kuomba, kukemea, lakini ufunguo ni sadaka. Unaenda kuyafunga malango ya giza, hayatafunguka kwako. Hakutakuwa na uchawi kwako, hakutakuwa na uganga kwako. Unaenda unafunga katika ulimwengu wa roho, navyo vitasikia. Yale malango huwa yanatii. Kwa taarifa yako, usijichukulie kawaida. Yale malango huwa yanatii. Wewe unapoibeba sadaka yako na kuyasogelea yale malango ya kuzimu, ile sadaka yako ni moto, ile sadaka yako ni moto, inakuunganisha wewe na Mungu, kwa maana Mungu anaiangalia sadaka. Kwa hiyo unapoiachilia sadaka kwenye lango, unasema hii sadaka Bwana Yesu inaenda kuharibu mlango na funga mlango wa magonjwa, mlango wa hofu, mlango wa mateso. Unapofunga ile milango unakuwa huru, tena huru kweli kweli. Nataka niende sasa mbele za Bwana. Mimi natamka neno kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako, lakini wewe tamka kile ambacho halisia kabisa kinaendelea. Mimi natamka kwa ujumla, wewe nenda kwenye uspesifiki. Mchungaji ameomba kwa habari ya faraka, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya madeni, kwa habari ya kukosa amani, ameyafunga malango. Unaambia lakini mimi ninaenda, ukiachana haya mchungaji ameongea, ninajiambatanisha nayo kwa sadaka, lakini sadaka hii iende moja kwa moja iguse jambo hili. Palipofunguka mlango, sadaka hii ikafunge huo mlango. Hapo na kuhakikishia kuzimu lazima ikae kimya. Yaani ukinielewa ukayafuata maelekezo nayokupa, kuzimu lazima ikae kimya. Shetani najua huwa anapenda watu waende kanisani, wasikilize ibada, waimbe, walukeluke, waluke kimasai, fanya hivi, alafu baada hapo wakati wa sadaka akae kimya mtu, alafu aondoke ibada ikiisha. Alafu anaambiwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele, amen. Anasema amen, anaondoka. Shetani huwa anafurahi sana, maana anajua pale kazi ni bure, kwa sababu bila sadaka ibada haijakamilika. Anaelewa kabisa ya kwamba kazi ni bure, kwa sababu anajua kabisa umeenda kanisani hujatoa sadaka. Ama raha ya shetani anataka usikilize namna hii, alafu sema I connect, I connect, alafu sadaka ukaiacha, ukafarakana na sadaka. Hapo shetani anafurahi sana, anafurahi sana. Anaona kabisa ya kwamba ni kama vile mtu uliyesikia vitu ambavyo havikuhusu, kwa sababu vitakuhusu pale ambapo utashika sadaka na kuambatana navyo. Kama haujaambatana navyo, na maana wewe hujaambatana na vile vitu, havijakuhusu bado. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana kuomba na kuambatanisha na sadaka, unakuwa ni mshindi katika ulimwengu wa roho na kuzijua siri za ufalme. Nataka twende tukaziangushe ngome za giza. Wakati unapoenda kuomba, kuna ngome zinaanguka, kuna uchawi unaanguka, kwa sababu yapo malango yanafungwa. Sasa hivi ninavyoongea, malango yanafungwa, ndio utaelewa kwa nini ulikuwa unaumwa. Baada ya maombi utajua kwamba lango limefungwa na afya itaingia. Utaanza kuona mifupa yako inapata nguvu. Kuna watu wanashindwa hata kiinama, anaona anaumia, na kuambia unarudi kwenye afya yako. Utakimbia gym, utakimbia, utaenda gym, utanyanyua vyuma kama unapenda kunyanyua vyuma, we mwanaume, we mwanamke, utakimbia, utashangaa nguvu zimetokea wapi. Kuna mlango uliokuwa unaleta afya mbaya umefungwa. Utashangaa ghafla fedha zinakujilia. Yes, kwa sababu mlango uliokuwa unakutesa, lango la madeni limekwisha. Utashangaa. Nataka twende mbele za Bwana sasa tukaombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa ibada uliyoachilia ya ukombozi kwa ajili ya kumkomboa mtoto wako huyu ambaye anapitia mambo mengi sana, lakini umeachilia neema ya kuelewa na umeachilia nguvu ya kushughulika na milango ya kuzimu inayoleta uharibifu, hata mateso yakatokea kwa mtoto wako huyu, na yafunga yale malango na milango yake ya kuzimu katika jina la Yesu. Ile milango inayoachilia magonjwa ninaifunga katika jina la Yesu. Ile milango inayoachilia faraka kwenye ndoa, faraka kwenye mahusiano, faraka kwenye uchumba, ninaifunga katika jina la Yesu. Ile milango inayoachilia faraka kwenye familia, katika jina la Yesu nimeifunga katika jina la Yesu. Ile milango ambayo inaachilia faraka kazini kwako, inafarakanisha wewe na wateja wako katika biashara yako, ninaifunga katika jina la Yesu. Ile milango ya magonjwa kwa majina yake, kila aina magonjwa, ninafunga milango ya magonjwa, haitafunguka kwako tena. Ninafunga ile milango ya hali mbaya ya mwili, hali ya stress, hali ya mawazo, msongo wa mawazo, yale malango ninayafunga katika jina la Yesu. Ninafunga malango ya magonjwa ya uvamizi, magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya urithi, ninayafunga yale malango katika jina la Yesu Kristo Nazareth, Mungu aliye hai. Ninafunga milango katika ulimwengu wa roho.
Inayoleta madeni kwenye maisha yako, yale malango, milango iliyofunguka inayoleta madeni, ninaifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Sante Bwana Yesu, kwa maana kila mtoto wako anayepokea kufungwa kwa haya malango, Mungu aliye hai, unamfanya akawe huru katika kila shughuli zake na kazi za mikono yake, unamfanya awe huru katika ndoa yake na mahusiano yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Milango inafungwa, milango inafungwa kwa jina la Yesu. Ile milango unayoijua ndani ya maisha yako na ile milango usiyoijua katika maisha yako ya kwamba imefunguka, yamkini huijui milango kwamba imefunguka juu yako na inaleta mateso, ninaifunga ile milango kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ile milango imefungwa katika jina la Yesu, ninaifunga sasa. Enyi kuzimu sikia, milango inafungwa ya watu wangu, milango inafungwa ya watoto wangu, milango inafungwa kwa jina la Yesu. Milango ile inafungwa, hamtafunguka kwa jina la Yesu, hamtafungua kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Milango juu ya watoto wangu, watu wangu wote, milango ya uharibifu, enyi kuzimu sikia, mnajua watu wangu, mnawajua watu wangu, mnawajua kwa alama ya Roho Mtakatifu, mnawajua ya kwamba hawa ni watu wa Kristo wanaoongozwa na Pastor Myamba, mnawajua kwa jina la Yesu. Ninawakomboa enyi malango katika jina la Yesu. Nayafuta majina ya watoto wangu katika ulimwengu wa roho, ninayafuta majina ya watoto wangu katika milango ya kuzimu. Zile ajenda za kuzimu hazitawaona watoto wangu, hazitawaona watu wangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninasimama kama kuhani, ninafunga kwa jina la Yesu. Nina haki ya kikuhani, enyi kuzimu sikia, nina haki ya kikuhani. Watoto hawa majina yao hayataandikwa kwenye malango yenu ya uharibifu katika jina la Yesu. Kama mmetuma mapepo, ninaamuru mapepo toka, achia maisha ya watu hawa, toka, achia maisha ya mtoto wangu huyu, toka, achia maisha yake, achia hatima yake. Mmeshikilia hatima, mmeshikilia hatima, mmeshikilia furaha, mmeshikilia amani, mmeweka magonjwa, ninawaamuru toka, achia Lucifer na malaika zako, toka, achia watu wangu. Ninawakomboa kwa damu ya mwana kondoo, ninawakomboa kwa damu ya msalaba. Hamtashikilia maisha ya watoto hawa, hamtashikilia maisha ya mtoto anayenisikia wakati huu kwa jina la Yesu. Ninaamuru ukombozi kwa jina la Yesu, ninaamuru kukombolewa. Ninauliza damu ya Kristo Yesu ipige kelele kwenye malango ya kuzimu, haitasimama kwa jina la Yesu. Ninang'oa, ninaharibu, ninateketeza. Enyi malango, funga kwa jina la Yesu. Hamtafunguka, hamtafunguka siku zote za maisha ya mtoto huyu, hayatafunguka malango. Enyi malango ya kuzimu, na wafunga leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hakuna mlango wowote utakaofunguka kwa mtoto wangu awaye yote wa kumzaa katika mwili wala roho, kwa jina la Yesu hakutatokea, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa kibali chako. Enyi malango lisikie neno la Bwana. Enyi malango lisikie neno la Bwana. Ninatangaza kuanzia leo. Asante Roho Bwana, maana naona mafuta yako, damu yako imeyafuta majina yote yaliyoandikwa kwenye ile milango. Zile address zimefutwa kwa jina la Yesu. Address zimefutwa kwa jina la Yesu. Ninaona anwani ya jina lako, ninaona jina lako limefutwa na anwani imefutwa kwenye yale malango ya kuzimu katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi, tena na zaidi ya mshindi katika Kristo Yesu anayetupenda. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Kuzimu haitakuona, kuzimu haina mamlaka na wewe tena, kuzimu haina haki na wewe. Ile hati ya mashtaka imefutwa kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Wewe ni mshindi katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaona zile hati za mashtaka zilizosema hautaolewa, zilizosema hautaoa, mwaka huu unaenda kuolewa, mwaka huu unaenda kuoa kwa jina la Yesu. Zile hati za mashtaka zilizoandikwa kwenye ile milango ya kwamba hautazaa, mwaka huu unaenda kuzaa, mwaka huu unaenda kupata watoto, mwaka huu unaenda kupata uzao. Ninaona zile hati za mashtaka zilizosema hautakuwa na amani, mwaka huu ni mwaka wa amani, mwaka huu ni mwanzo wa kicheko chako. Ninaona zile hati za mashtaka zimefutika kwa jina la Yesu, zilizoandikwa kwamba utapata magonjwa, hautapata magonjwa. Hakuna stroke kwako, hakuna magonjwa yote kwa majina yake, hakutakuwa na magonjwa kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na kiungo chochote kwa mwili wako kufeli kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baraka hizi ni zako, baraka hizi ni za uzao wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baraka hizi ni za kwako, baraka hizi ni za uzao wako katika jina la Yesu na katika damu ya mwana-kondoo. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho, enyi malango ya kuzimu, ninatangaza ya kwamba hamtafunguka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Dhidi ya watoto wangu hamtafunguka tena kwa jina la Yesu. Dhidi ya watu wangu hawa hamtafunguka tena kwa jina la Yesu. Dhidi ya anayenisikia wakati huu hamtafunguka enyi malango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. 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 Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako, shika sadaka yako. Nataka kila mtu ashike sadaka, sadaka ambayo itakuwa ni njema, sadaka ambayo una hakika ukiitoa moyo wako utaambatana na hiyo sadaka. Utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba M-Pesa. Utaandika hiyo sadaka kwamba ni ya kushughulika na malango. Utasema ya kwamba hiyo sadaka ni ya malango, kuzimu haitaniona. Utatamka hiyo sadaka, utaiachilia. Utasema ni kwa ajili ya kufuta hatima mbaya inayotoka kwenye milango ya kuzimu, na kuhakikishia utayaona maisha mapya, utayaona maisha mapya, utaliona jambo jipya, hautakuwa wa kawaida. Mungu wangu akubariki sana. Basi taachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen, amen, amen.